Chama cha ODM ambacho kiliingia katika serikali ya Rais William Ruto kimeamua kutuma habari mbaya kwa chama cha Rais William Ruto UDA kuashiria kwamba wamejiondoa serikalini. Junet Mohamed kuna yale ambayo ameweza kuyaachilia. Ameachilia kombora kali la kusema hivi, kulingana na kenyans.co.ke. Unajua akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Kivipi? Junet Mohamed ni mbunge, amesema hivi: if Sakaja still wants to return as Nairobi governor, he should join ODM. If he remains in UDA, he will wait until Jesus returns. We will support him if he joins ODM. Otherwise, we have our own gubernatorial candidate. Nikijaribu kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tukaweze kuelewa. Sasa hapa wanaashiria kwamba wamejiondoa katika serikali hiyo ambayo inajiita jumuishi. Hawapo. Sasa kama wako katika serikali jumuishi na kuna mtu anawania kiti hapo, mbona ODM haimuungi mkono? Wanasema atasubiri hadi Yesu atakaporejesha ufalme kwa mara ya pili. Sasa nikitafsiri, anasema hivi: gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni wa UDA Sakaja, ikiwa anataka kuchaguliwa tena kama gavana katika kaunti ya Nairobi, lazima sharti la kwanza aungane na ODM. Lakini akiendelea kukaa UDA, unajua UDA na ODM wali form serikali jumuishi. Akiendelea kukaa UDA atasubiri kurejeshwa afisini 2027 kama gavana hadi Yesu arudi. Akasema angeingia ODM tungemuunga mkono, lakini kama hawezi kujiunga na ODM, sisi tuko na candidate wetu wa ODM. Sasa je, swali tunajiuliza, serikali jumuishi ipo ama imevunjika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Karibu ili tuzame kwa undani. Akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Junet Mohamed yeye ametumwa tu, ni kama messenger kuweka habari hizi wazi kwa Rais William Ruto, kwa sababu yeye ndiye mwenye chama cha UDA. Sasa wameanza kurusha makombora kwamba ikiwa Sakaja unasalia kuwa UDA, sisi ODM hatutakuunga mkono. Sasa kuna urafiki upi ikiwa ODM inatishia kwamba lazima watasimamisha yule ambaye anaenda kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, licha ya kuwa katika serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa na UDA na Rais William Ruto? Wakati wanasema wako na yule ambaye atakiwania kiti kupitia ODM, inamaanisha ya kwamba hawa wameondoka serikalini. Hamwezi kukaa serikalini na mkatae kuunga mkono Sakaja kutafuta kiti hicho kwa mara ya pili katika kaunti ya Nairobi. Tumekuwa tukiona Babu Owino akitangaza kwamba yeye ndiye anaenda kusimama kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Na huenda akina Junet Mohamed, akina Gladys Wanga, akina Oburu Odinga wamekaa, wameona huyu Babu Owino vile anakuja anaenda kushinda kiti hiki. Bora tukaweze kurejesha uhusiano wetu kwa ODM na hawa wote na Linda Mwananchi, tusukume gurudumu la kisiasa mbele ili tumuunge mkono Babu Owino, kwa sababu ameonekana kwenda kushinda kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi asubuhi na mapema. Unajua mambo ya serikali jumuishi ni kama ndio walisema yatafika mwisho 2027, na tumeona lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Unajua uwepo wa Edwin Sifuna kupitia Vuguvugu la Linda Mwananchi, wengi wamekuwa shocked. Wameona ni kama radi tu, thunderstorm ya kisiasa imeingia sasa hivi. Yeyote ambaye anaenda kupinga Linda Mwananchi, yeyote ambaye anaenda kupinga akina Babu Owino, watazama. Kwa hivyo vile wanazungumza, ODM imejiondoa serikalini. Kwa nini? Huenda ni kwa sababu ya zoning factor. Akina Gladys Wanga, akina Oburu Odinga wamekuwa wakisisitiza ya kwamba ikiwa zoning haitafanyika hawezi kuendelea kuhudumu na uhusiano na UDA, kwa sababu akina Gladys Wanga wanaogopa huenda UDA itasimamisha watu ambao ni wapinzani wake na wamuondoe katika kiti ambacho anashikilia cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Na akina Junet Mohamed wameona hili haliwezi kutiliwa maanani. Ameona wazi UDA vile inaendelea kutoa vitisho, lazima watasimamisha watu katika sehemu mbalimbali, iwe ni kiti cha uwakilishi wodi, iwe ni kiti cha ubunge, useneta, ugavana, uwakilishi wa kina mama. Sasa wameona huenda wanaendelea kusisitiza ODM itakutana na UDA kwa uwanja, kumaanisha kila mtu ataenda kivyake. Mambo ya serikali jumuishi yatafika mwisho, wait and see. Kwa hivyo tumeanza kuona siasa vile zinaendelea kuchukua mkondo mwingine wa mabadiliko. Hao ndio wamekuwa wakiimba two term, two term kila mahali, kila mahali. Sasa wamefika wakati hawaimbi two term, wanasema na sisi tuko na candidate wetu. Inamaanisha ya kwamba hata 2027 ODM hii huenda itaungana tena, it might end up reuniting again, ili wasimamishe mtu ambaye atawania kiti cha urais 2027 ili kukutana na Rais William Ruto. Unajua mambo ya uhusiano yanafika mwisho sometimes, uhusiano wa kisiasa na hata uhusiano huu wa kawaida wa kimapenzi huwa unafika mwisho sometimes. Sasa wa kisiasa ni hivyo. What comes under consideration when it comes to politics is what we call numbers. Hakuna cha urafiki kwa siasa, hamna. Uungwaji mkono uko nao ni upi? Ndio maana watu wanaendelea kutoroka kutoka mirengo kadhaa. Ndio maana mumeona akina Irungu Kang'ata, gavana aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, akasema vile nimeona, mimi sijakaa kwa siasa kwa muda mrefu, lakini naweza ona UDA imepoteza umaarufu, haiwezi kusonga kutoka hapa kuelekea 2027, hawezi kushinda. Sasa nimeona akina Linda Mwananchi, akina Edwin Sifuna wanaenda kuunda serikali, nimeruka. Ndio nasema asante kwa Ruto, tulishirikiana katika uchaguzi uliopita wa 2022, lakini 2027 hatutakuwa pamoja kwa sababu ameona hapa ndipo serikali inaenda kuundwa. Najua siasa zinaendelea kubadilika kila wakati. Hata Junet Mohamed, akina Gladys Wanga, Oburu Odinga, licha ya kuimba tu tamu kwa muda mrefu, sasa wameanza kufikiria kwamba hapa tutazama, tutakunywa maji. Sasa wameanza kujialign kuhakikisha ya kwamba wameingia katika mrengo ambao unaenda kushinda. Je, kulingana na wewe, imefika ni mwisho wa serikali jumuishi kati ya ODM na UDA? Kulingana na wewe, niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde yako moja tu uponyeze kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.
Thank you for watching. Adios.